Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, tukiendelea na aina za shirk kubwa, anasema muallif: hal yajuzu dhahbu lighairi llah, je, inajuzu kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab: la yajuzu, la haijuzu kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fasalli lirabbika wanhar, swalini na muchinje kwa ajili yangu. So hii ni moja katika shirk ambayo ni shirk kubwa, na tunaona dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuswali na tuchinje kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. So haijuzu Muislamu kuchinja kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfano ukakwenda kuchinja kwa ajili ya makaburi, ukachinja kama wale ambao wanakwenda kwa waganga, mganga anakuambia chukua hii kuku enda uchinje kwa sababu ya ndoa yako, au chinja hii mbuzi nyeusi. Yani wanaitisha zile wanyama mtu aweze kuchinja kwa sababu labda ya ndoa au kazi au labda ya kutafuta labda biashara na kadhalika. So haijuzu Muislamu kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni moja katika shirki iliyokuwa kubwa zaidi, ni moja katika shirki iliyokuwa kubwa zaidi na inamtoa mtu katika Uislamu, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Majmuu Fatawa yake mjalada wa kwanza ukurasa wa 148, anasema kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunamtoa mtu katika Uislamu, na hii ni moja katika shirki iliyokuwa kubwa zaidi. So Waislamu waweze kujiweka mbali na masaili ya kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, tunaona kuna sherehe ambazo zinakuja za watu wasiokuwa Waislamu. Sherehe ya Christmas watachinja ile siku. Haipaswi Muislamu kukula kile kichinjo kwa sababu kimechinjwa kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaitakidi ya kwamba siku hile mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Amezaliwa. Na hii ni moja katika shirk kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto, hakuzaa yeye wala hakuzaliwa, na hakuna ambaye anayefanana na Allah subhanahu wa ta'ala. So Waislamu wajiweke mbali na siku hizi zinazokuja za karibuni za sherehe za watu wasiokuwa Waislamu, pale wanapoitakidi ya kwamba mtoto Allah subhanahu wa ta'ala anazaliwa ile siku. So wakichinja ile siku haifai kwa Muislamu kuweza kufanya nini? Kukula. Wametoa fatawa hii Al-Lajna Daima, mjalada wa pili ukurasa wa 226, wanasema kichinjo kisiyochinjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake ni haramu, na ile nyama inakuwa mfano kama nyama mfu, hata kama itakuwa imetajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama itakuwa imetajwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukakwenda kwa mganga akakupatia, akakuambia sheria ya kazi yako ili iweze kuendelea mbele, chukua kuku chinja. Sasa wewe kuchinja ile kuku unachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeenda kwa mganga ukachinja kwa sababu ya biashara yako. Hata ukitaja jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukisema bismillah wakati unapochinja ile nyama, ile nyama inakuwa ni haram. Kwanza itakuwa ni shirk, na ile nyama itakuwa ni haram, na itakuwa ni kama mfano nyama mfu, kama alivyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Al-Maida. Anasema kwamba ameharamisha nyama mfu na vile vile damu. So hii nyama wanaifananisha maulama kuwa hii ni kama nyama mfu na vile vile inakuwa ni nyama haram. Kwa hivyo Muislamu tujieke mbali, ndugu zangu Waislamu, tujieke mbali na masail ya kukula nyama na kuchinja kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah, rawahu Muslim. Anasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anachinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inapatikana katika Sahih Muslim, ni hadithi ya Abu Talib radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. So hii pia vile vile katika hadithi hii inaonesha ya kwamba haijuzu kwa Muislamu kuweza kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tunaona hapa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani yule ambaye anayechinja kwa asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nyama yoyote sawa, ikuwe ni njiwa, hata kama ni nyama kidogo haji, ukichinja njiwa, ukachinja kuku kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukachinja mbuzi na ng'ombe na zile nyama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha ndani ya Qur'ani na akahalalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, haipaswi kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu wajiweke mbali sana na nyama ambazo zimechinjwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni nyama ambazo zinampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Imekuja kisa katika Sunan ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na ni fatawa pia vile vile alitoa Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Anasema ya kwamba kuna watu wawili ambao walipita sehemu, ni hadith, kuna watu wawili ambao walipita sehemu, na ile sehemu ambao walikuwa wakipita kulikuwa kuna sanamu. So ikawa mtu hawezi kuvuka pale, lazima achinje. Ikawa mtu hawezi kuvuka pale, lazima achinje kwa ajili ya nini? Ya ule sanamu. Mtu wa kwanza akapita, akaambiwa achinje, akasema mimi sina cha kuchinja. Akaambiwa hata atie nia, hata kama ni ya kuchinja nzi. Basi akatia nia ya kufanya nini? Ya kuchinja inzi kwa ajili ya nini? Ya ule sanamu. Basi mtu kama huyu aliingia katika moto wa Jahannam. Na mtu wa pili vile vile alipita na akaambiwa pia aweze kuchinja kwa ajili ya nini? Ya huyu sanamu. Lakini yeye hakusema ya kwamba mimi sina cha kuchinja. Alisema kinachochinjwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na mtu ule wa kwanza. Yeye alitia nia ya kwamba sina cha kuchinja, hii ikampelekea kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa tunaona katika hadithi hii inaonyesha kwamba hata kama ni nyama kiasi gani, hata kama ni mnyama kiasi gani, ukichinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inakupelekea wewe kuingia katika moto wa Jahannam, kwa sababu utakuwa umefanya shirk kubwa, kwa sababu kuchinja ni ibada na ibada inastahiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii inaonyesha ya kwamba kuchinja ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ibada ya kuchinja inastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. So Waislamu tujiweke mbali na nyama zile ambazo zinachinjwa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona baadhi ya Waislamu, maustadhi wetu na mashehe wetu, wale ambao wanaitakidi ya kwamba wao ni Waislamu. Unakuta mtu kila Ijumaa anachinja nyama, haujui inachinjwa kwa sababu ya nini, bila sababu. Mambo mengine watu wameingia katika shirk, Waislamu pia wameingia katika shirk. Mtu anachinja, biashara yangu sijui iko na nini, anaenda kwa waganga, yani vitu zinakuwa ni mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hivyo Waislamu, kabla haujakula nyama ambayo imechinjwa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe jitahidi sana kuuliza hizi nyama zinachinjwa kwa sababu gani. Mtu amezuka tu siku moja amechinja kuleni msikitini, hatujui nyama imechinjwa kwa sababu ya nini. Hakuna sherehe ile ambayo imewekwa ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu zile sherehe ambao zimekuja katika Uislamu, Idi mbili na vile vile sherehe ile ya kuchinja kwa ajili ya mtoto wakati amezaliwa hakika. So hizi ndio vitu ambazo zimeruhusiwa katika Uislamu, lakini kuchinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haramu. Kuchinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haramu, haijuzu, na hii ni shirki na inapelekea mtu katika moto. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us Kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.